Hivi vitu hivi ving'ombe nitakufa nitaviacha. Akaamua kumpelekea Mungu bila kinyongo. Ni sawa sana wewe unaotoa mwili wako kwa shetani bila kinyongo. Sikiliza, yaani unaamua kutoa mimba hata bila kinyongo. Bila Mungu akubariki. Yaani Mungu atusaidie. Yaani leo wanawake kutoa mimba ndo habari ya mjini. Kutoa mimba habari ya mjini. Mimi nawaambia, hey, mimi nakwambia. Sikiliza, Mungu huwa anamtengeneza mtu, anamtengenezea njia. Narudia tena, Yesu aliposema yeye ndimi ndiye njia na kweli na uzima, alishaona ya kwamba wanadamu njia ambayo wanaipitia sio njia ya kweli ya uzima. Mungu akubariki. Na hiyo njia inaenda upotevuni, inaenda motoni. Kwa maana akawaambia, mimi ndo njia na kweli na uzima. Sasa narudia tena, Mungu huwa anatengeneza njia kwa mwanadamu, halafu shetani huwa anamtengenezea njia, yaani ili yule mwanadamu akabaki kwenye ile njia. Shetani, sikiliza, shetani ni mtu wa matatizo, Mungu ni mtu wa matendo mema. Sasa ili ule wema utimie kwa mwanadamu, lazima huyu mwanadamu afundishwe tabia za kiungu. Ili huyu mwanadamu atimie kwenye njia za shetani, inatakiwa huyu mwanadamu afundishwe njia za kipepo. Njia za kipepo zipo. Shetani ana huruma, Mungu ana huruma. Mwanamke anayetoa mimba inamaanishwa ameshafundishwa kwa komando wa shetani. Unaelewa? Sio, unaelewa? Mtu anayetoa mimba tayari ameshavaliwa na jini linaitwa lile jini linaitwa makata, jini la mwagaji damu. Ameshabarikiwa jini makata, mtu anayemwaga damu. Sasa sikiliza, shetani, sikiliza, shetani huwa anamletea mtu maisha ya dhambi ili amkamilishe kwenye kiwango cha matatizo. Chunguza maisha ya mtu mzinzi. Ni kweli mama uolewe, chunguza umejitunzaje wakati wa ujana wako. Utakuta tumbo lilikuwa wazi, mguu mpaka hapo uko nje, unajitembea tu hivi. Acha lile ujana, usije nimpelekee Mungu wewe. Hey, bila kuambia. Sikiliza. Oh, sikiliza. Wanadamu, sikiliza, wanadamu na Mungu wameunganishwa kwenye sifa za kiungu, lakini dhambi ilipokuja kutendeka zilitokea njia mbili. Kuna watu waelewi, kuna watu waelewi. Naomba nifafanue kidogo alafu niache. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, na shetani alikuwepo, lakini shetani hakuwa na njia ya kuingia kwa mwanadamu. Unielewe? Shetani aliposikia Mungu alipomuumba Adamu na Eva, shetani hakuwa na njia ya kuingia kwa mwanadamu. Adamu na Eva walipotenda dhambi, wakaifunga ile njia ambayo Mungu anakuja kuwasaidia, wakamfungulia shetani mlango wenyewe, kama shetani, baba uje, wakamfungia Mungu mlango. Kuna watu hawaelewi, akili ziko mbali. Wengine ninahubiri hapa, wanaangalia, hebu niangalie,